Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Tumeweza kuona maoni ya watu mbalimbali kutokana na issue ya Diamond Platnumz pamoja na Mzee Abduli ambaye kwa sasa si baba yake kutokana na kauli ya mama yake, na hivyo basi watu mbalimbali wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kwa vile ambavyo wameguswa. Lakini kila mmoja ambavyo anazungumza kiukweli, naweza nikasema anakuwa anatoa maoni yake kwa vile ambavyo yeye analionea jambo hilo mtazamo wake. Lakini jambo kubwa ni kwamba sasa watu wakubwa tayari wamekwisha zungumza kama akina Ostazi Juma na Musoma wa kipindi kile ambao ni watu wenye busara kidogo, lakini pia vile vile naweza nikasema watu wakubwa ambao wameshika dini wameendelea kuzungumzia jambo hilo, na hata wengine kumuasa Diamond Platnumz na kusema kwamba kwa nini asikae chini na kuweza kuyamaliza masuala yake na baba yake, licha ya kwamba mama yake tayari amekwisha sema hivyo. Lakini kila mmoja amekuwa akisema yale ambayo anayatambua. Tumeweza kuona watu mbalimbali wakiwa na maoni tofauti tofauti, lakini maoni yao yote yakiwa yamebezi kwenye kuweza kumshauri Diamond Platnumz aweze kurudiana na baba yake na aweze kumaliza tofauti zao, hata kama kuna kitu ambacho yeye hajakifanya, lakini aweze kufanya kwa ajili ya yale yote ambayo yametokea. Tunatambua mama yake alikwisha thibitisha na kusema kwamba mtoto huyo si mtoto wa Mzee Abduli, na Mzee Abduli alitoa tamko na kusema kwamba yeye kwa upande wake hahitaji tena kuweza kumuona Diamond Platnumz akiweza kutumia jina lake kwa maana ya Nasibu Abduli Juma kama ambavyo alikuwa akiitwa mwanzo. Sasa wengi wamesema kwamba labda Mzee Abduli anaweza akatoa laana kwa mtoto huyo na hivyo basi ikamtafuna. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Kwa hivyo jambo hilo watu wameendelea kuguswa nalo, na ni kwa namna gani sasa hapa watu wanaendelea kuonesha umoja na kumjali sana Diamond Platnumz, kwa sababu watu kama wasingekuwa wanamjali sana, basi amini kabisa kwamba mambo kama haya yangemalizika na kusingekuwa na mambo yoyote yale ambayo yangeendelea kuzungumzwa. Lakini kutokana na hali kama hiyo sasa Diamond Platnumz ameendelea kupewa ushauri mbalimbali na watu mbalimbali pia vile vile, kila mmoja akitoa maoni yake na kumwambia kwamba kama vipi, hembu maliza tofauti na mzee wako, kwa sababu huwezi jua maisha ya duniani ni mafupi sana. Kwa nini uweze kuweka vipingamizi vingi ambavyo havitoweza kukusaidia kitu chochote? Ina maana kwamba wewe ukimsaidia Mzee Abduli hakuna kitu chochote kile ambacho utapungukiwa. Lakini Mzee Abduli pia amefunguka na kusema kwamba labda huenda yeye kwa sababu hana kitu na ndio maana familia imeamua kumtenga kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli ni maneno ambayo yanahuzunisha sana, lakini kutokana na hali hiyo basi Diamond Platnumz yeye hajatoa tamko lake rasmi kwa sababu amekuwa akikaa kimya. Lakini pia vile vile wakati mwingine wanasema ukimya ni jibu tosha. Sasa kama amekaa kimya, moja kwa moja kuna kitu ambacho kinakuja na au kuna jibu ambalo analifikisha hapa, labda kwamba ni kweli aliyoyasema mama mimi naungana nayo au mimi siungani nayo. Yote yanaweza yakawa majibu, lakini pia vile vile naweza nikasema jambo hilo linapaswa kupewa muda ambapo muda si mrefu litamalizika. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwa wale ambao tayari wamekwisha toa maoni yao na kusema kwamba Diamond Platnumz aweze kupatanishwa na mzee wake, basi linaweza likawa ni jambo ambalo likasaidia sana, kwa sababu kama atakuwa na amani na mzee wake, basi kuna kitu ambacho atakipata, kwa sababu wanasema thawabu hupatikana pale tu ambapo mtu unakuwa umemaliza au unakuwa hauna tatizo lolote lile. Lakini sasa leo hii Mzee Abduli kila kukicha unakuta waandishi wa habari wanamfanyia interview na yeye anafunguka mambo ambayo kiukweli si mazuri wakati mwingine. Kama juzi tumeweza kuona anasema kwamba wamelewa ukubwa na ustali nao Diamond Platnumz, jambo ambalo linaweza likawa ndio au sio. Sasa kutokana na hali kama hiyo, mimi naweza nikasema si hali nzuri sana kwa mtoto, kwa sababu siku zote anasema kwamba mtoto siku zote lazima alelewe katika misingi na maadili mazuri. Sasa kama mzazi mmoja anageuka na kuanza kuzungumza maneno ambayo yanaweza yakawa si maneno mazuri ya kuweza kumjenga mtoto, basi kuna vitu ambavyo kiukweli si vizuri sana, na hata wakati mwingine kuweza kumtemea mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo moja kwa moja naweza nikasema Diamond Platnumz watu wameendelea kumuasa na kumuomba kama kuna uwezekano amalize tofauti zake na mzee wake, aachane na yale ambayo ameweza kuyazungumza mama yake, achukulie kama ilitokea bahati mbaya na likazungumzwa, kwa sababu siku zote binadamu tumeumbwa kukosea na msamaha pia tumeumbiwa binadamu. Sasa kama msamaha Tumeombewa binadamu, basi anaweza akaenda akamfata mzee Abduli na wakazungumza yakaisha, kwamba mzee, yaliyotokea au yaliyopita si ndwere, tugange yajayo. Hapo Diamond Platnumz atakuwa amefanya jambo zuri. Nimeweza kuona watu mbalimbali, viongozi wa dini pia vile vile wameendelea kuingilia jambo hili na kusema hata kama kweli mzee Abduli si baba yake na Diamond Platnumz, basi wanapaswa kulipa fadhila kwa kile ambacho ameweza kukifanya mzee Abduli kwa kuweza kumlea mtoto huyo, hata kama alikataa mimba kama ambavyo anasema mama yake, basi mzee Abduli ndiye mtu ambaye aliweza kumpeleka mama Abduli, kwa maana kumpeleka mama Diamond Platnumz hospitalini, na hata mama Diamond mwenyewe anakiri kwamba jambo hilo alilitenda mzee Abduli. Basi mambo hayo yote basi anapaswa kulipwa fadhila, hata kama hakutenda mambo mengi makubwa kama vile ambavyo wao wanadai, lakini mzee Abduli ilipaswa apewe heshima zake, lakini pia vile vile athaminiwe kama ambavyo wanathaminiwa wazazi wengine. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu, na hatujajua sababu ya mama Diamond Platnumz kuweza kuzungumza mambo yale yote, lakini kwa upande wa mzee Abduli anakwambia hayo yote yametokana kutokana na yeye kwamba hana kitu, labda wakati mwingine huenda akawa anawatilia aibu, maneno ambayo kiukweli si mazuri kuweza kuyatamka na kuweza kumtamkia mtoto, kwa sababu ili hali kwamba mtoto bado anaishi na maisha bado yanaendelea. Kiukweli mimi naweza nikasema si mambo mazuri kuweza kuyazungumza, lakini pia vile vile watu mbalimbali wameendelea kuzungumzia na kusema kwamba endapo Diamond Platnumz atamaliza tofauti zake na baba yake, atakuwa amepata kitu kimoja kikubwa zaidi, kwa sababu leo hii ikitokea mmoja wao kati yao ameweza kutangulia mbele za haki na bila kumaliza mzozo wao, litakuwa ni jambo moja kubwa na ambalo kiukweli litakuwa halina picha nzuri, ukizingatia kwamba Diamond Platnumz ni moja icon kubwa zaidi ambao wanafuatiliwa hapa nchini Tanzania kutokana na harakati zao, lakini pia vile vile mchango wao katika jamii. Sasa haya yote inapaswa amalize tofauti zake na mzee wake ili mambo yaendelee. Hayo yote yameendelea kuzungumzwa na watu ambao wanaguswa na jambo la mzee Abduli na kuendelea kutoa maoni yao na si maoni yangu mimi. Lakini moja kwa moja pia vile vile naweza nikasema mambo yote haya hutokea kwa sababu. Sasa kama sababu yenyewe imekwisha ainishwa na mzee Abduli kutokana na yeye ambavyo anaona, mimi naweza nikasema jambo dogo sana, kwa sababu linaweza likaisha pia vile vile kwa endapo Platnumz akatumia akili yake. Lakini pia vile vile kuna watu ambao wameweza kuzungumza na kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa akishikiwa akili na mama yake na ndio maana anashindwa kuzungumza na kutoa maamuzi kama mtoto wa kiume. Lakini pia vile vile nawakumbusha tu kwamba siku zote mama ana nguvu kubwa sana. Kwa hivyo huenda Diamond Platnumz pia na yeye hapendi jambo hili liendelee kutokea na kuzungumziwa, lakini kutokana na mambo ambayo yanamkabili na sisi hatuwezi kujua, kwa sababu wanasema siku zote siri ipo ndani ya moyo wa mtu. Sasa Simba kiukweli anapitia wakati mgumu sana. Kwa hivyo mimi naweza nikasema moja kwa moja mambo hayo yanaweza yakaisha pale tu ambapo pande zote mbili zitaamua kukaa, na wengine labda wakiendelea kumwasa na kusema kwamba kwa nini mama Diamond Platnumz hakuamua kukaa chini na kuweza kumaliza tofauti zao mpaka akaenda katika vyombo mbalimbali vya habari. Sasa jambo hilo, unayo nafasi kubwa ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.